Kana kuna jambo Aristica Cioaba inaonekana anataka namba ya kijana huyu.
Kabla ya kuzungumzia mchezo, baada ya filimbi kupigwa ukawa unazungumza pale na makocha wa Azam FC, hebu tuibie siri, wamekuambia nini?
Da, mpaka sasa mimi sijaongea nao kitu chochote, nafikiri labda umebahatisha tu.
Haiwezekani, nimekuona na umezungumza pale na Abul Kasim alikuwa akiwa na wewe kwenye hayo mazungumzo. Tuambie tu nini wamekwambia ama wamevutiwa na wewe, maana hapa uwanjani kila mtu amevutiwa na kiwango chako.
Labda kwa hapa uwanjani wamevutiwa, lakini kwa pale tumeongea mambo ya kishikaji tu. Mimi na Abul Kasim tumecheza zamani tu tangu hapa Zanzibar ya Ng'ombe Boys, kwa hiyo ni washikaji kipindi kirefu. Kwa hiyo tukionana kama hivi, hajaonana muda mrefu, kwa hiyo tunakuwa tunasapotiana, tunaongea mawili matatu, hayo tu.
Na meneja Azam FC alikuwepo kwenye mazungumzo hayo nadhani.
Da, mimi alikuwa sipo kusema la kweli.
Haya bwana, tutajua dunia haina siri. Tuambie Hamdun, unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni mzuri sana. Nzuri sana, lakini kuna utofauti kidogo kati ya timu za kibongo na timu zetu za Kizanzibari. Unajua kama Azam wako kambi wanafanya mazoezi wanapumzika, lakini timu zetu sisi tuko kimaisha zaidi. Tunaweza tukacheza mpira tukitoka mazoezi tunaenda kufanya shughuli zetu. Wanatuzidi kidogo, hatupati muda mzuri wa kupumzika, lakini kiuwezo tunaweza sana Zanzibari.
Mliwadhibiti lakini dakika 90 zote hawakuonekana kufurukuta, lakini pia wewe ulikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza mchezo mzuri na ukapiga shuti likagonga mwamba. Tuambie mliwakamata wapi Azam FC?
Azam FC tuliwakamata sehemu moja tu kwenye counter attack. Unajua wao ni wazuri kwa kupossess, wanacheza wanacheza, lakini sisi tunaupata moja mbili, tunasogea golini kwao kwa haraka. Lakini ukisema uunde kwa hivi hivi moja mbili tatu uunde kidogo kidogo, da ni ngumu sana kuwapita, hasa kwa sisi age zetu ni wadogo tofauti na wao. Umemwona Yakubu bonge la mtu, ukisema upambane naye kiubavu umpiti kama hujampiga counter attack. Counter attack hawezi kuunga hata siku moja. Hilo ndio mbinu tulikuwa tunaitumia tu.
Wachezaji wengi wa Zanzibar lazima wana AKA zao na ni majina makubwa. Labda tuambie wewe kwa hapa wanakuita nani?
Mimi na majina mengi sana kwa sababu kila mtu Zanzibar anaita jina lake, wengine Isco Francisco, wengine Isco, wengine wanaita Hazard, wengine Fini, wengine JR, wengine Messi, Coutinho, majina mengi tu. Yaani mengi, kila mtu unayekutana naye atanipa jina lake tu, nawe pia anachukulia poa, anaitikia fresh. Ni moja katika, hakupi sifa mbaya, anakupa jina la mchezaji mzuri wa Ulaya. Kwa hiyo ni sifa nzuri, ingekuwa nakutukana ingekuwa kitu chengine, lakini anakupa jina zuri tu.
Na majina yote ambayo anaitwa Khelfin Hamdoon ni majina mafundi. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba ni mchezaji fundi, na hilo limedhihirika leo kwenye dakika 90 hapa za Azam FC na Mlandege, akionyesha kandanda safi na kila mmoja amevutika na uwezo wake. Na baada ya mchezo kumalizika, alionekana akizungumza pale na kocha Cioaba pamoja na meneja Lakson Kakolaki, ingawa mwenyewe binafsi ameficha mazungumzo yao, lakini tumemuona.